Kwenye vikao vingi nimekuwa nimekihoji kwa nini hii mochwari kulaza mwili kwa siku moja mwananchi analipa shilingi 40,000, na tulishawasiliana na DMO kwenye vikao mbalimbali vya kamati kuwa ishuke kutoka 40,000 kwa siku kwenda angalau shilingi 20,000, na sasa ninaona bado utekelezaji ule haujatekelezwa na wananchi wanaendelea kulalamika. Mochwari hii ya wilaya yetu ya Chunya ilijengwa kwa nguvu za wananchi pamoja na wadau, ikiwepo hata wewe mwenyewe kama mdau ulichangia na mimi mwenyewe kama diwani, kwa sababu hii hospitali ipo kwenye kata yangu ya Chokaa, pamoja na wananchi wangu walifanya kazi pale, tukitegemea wazi kuwa mochwari ile itatusaidia kwanza, kutoka tulikuwa tunapeleka miili Mbeya, kutoka umbali kuja hapa, lakini pia tutapata ubora, lakini pia kwa gharama rahisi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ninaishi pale, kile tulichokuwa tunategemea kuwa tutapata.
Pale ndani kwenye zile mochwale yapo majokofu yanayotumika pale, kwa maana ya umeme unatumika pale, kuna uendeshaji mkubwa, kuna watumishi wanaotumika pale, naona. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana kwa ombi hili la kushusha gharama kutoka 40,000 kwenda 20,000. Na hata hili tumeelekeza hata kule Makongolosi tayari tumeshafunga majokofu hayo kwenye kituo kile cha afya na tayari wataanza kulaza miili ya wagonjwa pale. Bei elekezi ni hiyo ya shilingi 40,000.